Ya kwanza niseme kwamba hii ni programu ya mwalimu mkuu wa timu ya taifa kocha Mnike kuhusu mashindano yajayo ya AFCON ambayo yanafanyika nchini Misri, kwamba timu iingie tarehe 1 kambini na itatrain hapa kwa muda wa siku 5 na then tarehe 7 itaondoka kwenda jijini Cairo ambako kule itakuwa ina kambi nyingine ya wiki 2 kabla ya mashindano. Na tukiwa jijini Cairo tutapata nafasi ya kucheza mechi mbili za kirafiki, ambapo tayari mechi moja ni dhidi ya Egypt ambayo tutacheza jijini Alexandria na tarehe 13 mwezi wa 6, na tupo kwenye mipango ya mwisho mwisho na Zimbabwe kwa ajili ya mechi ya pili ya kirafiki tarehe 16, kwa maana mwalimu alisema kwamba anahitaji mechi mbili kabla ya mashindano yenyewe. Kwa hiyo changamoto kubwa of course sisi na Zimbabwe wote ni wageni na viwanja vingi vimefungwa kupisha maandalizi ya mashindano haya. Kwa hiyo tuko tunaangalia sehemu ambayo tutapata ya kuchezea, na tukiwa tumekamilisha naamini hadi kesho tutawapa taarifa, lakini tayari tuko kwenye mazungumzo ya mwisho mwisho na Zimbabwe. Lakini mwalimu ameita wachezaji 39 kambini. Sababu kubwa ya kuita wachezaji 39 ni kwamba vile vile anataka kutumia nafasi hii kuangalia wachezaji ambao atawatumia kwa ajili ya mashindano ya CHAN. Hizi ni mashindano ambayo yanahusisha wachezaji wanaocheza ligi za nyumbani. Kwa hiyo ameona ni nafasi nzuri kwa sababu baada ya mashindano ya AFCON ambayo yanaisha Julai 19, muda wa kucheza mechi za kuqualify kwenye zoni yetu kwa ajili ya CHAN ni mfupi. Unaona tuna mechi dhidi ya Sudani tarehe 26 Julai. Kwa hiyo utakuwa kuna muda mfupi sana wa kuwa na timu kwa ajili ya camp na mambo mengineyo. Kwa hiyo akaona nafasi nzuri ya kuangalia vijana ambao atawatumia baada ya mashindano haya. Kwa hiyo baada ya mazoezi ambayo yatakuwa ya karibu siku 5, mwalimu ataondoka na wachezaji 32 kuelekea nao nchini Misri ambako atatrain na hicho kikosi mpaka tarehe 18 ambayo ni siku rasmi ya timu ya taifa ya Tanzania kuingia kwenye hoteli rasmi ya mashindano. Na of course kuna taratibu kwa maana ya kanuni za mashindano kwamba wachezaji ambao wanaruhusiwa kwa ajili ya mashindano ya wachezaji 23. Kwa hiyo wataacha wachezaji wengine 9 ambao bado yuko anaangalia uwezekano aidha warudi nyumbani au waendelee kuwepo kwenye hoteli nyingine pale Egypt wakiwa si sehemu ya kikosi, lakini wakiendelea kufanya mazoezi kidogo kidogo ili pale mashindano yanapokuwa yameisha waweze kuungana nao kwa ajili ya kambi ya CHAN. Kwa hiyo niseme tu kwa maana ya maandalizi ya hapa nyumbani kama mlivyomsikia hapa Rais wa TFF, ambako ndugu zetu wa Motisun Group wametupa kambi ya nyumbani ya hoteli ya kimataifa ya White Sand, lakini vile vile kwa maana ya kambi ya timu ya taifa jijini Cairo tayari tumeshapata kambi ya timu, lakini vile vile tutapokwenda Alexandria na kule vile vile tayari tumeshapata hoteli ambako timu yetu itafikia. Kwa maana maandalizi ya ndani na nje ya timu yameshakamilika na tunangoja tu kwamba vijana waingie kambini ili waweze kuweza kusafiri. Lakini kingine kikubwa ni kwamba kabla timu haijasafiri tunatarajia kuzindua jezi rasmi ya timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo tupo kwenye hatua za mwisho mwisho kwa ajili ya kuclear mzigo wa hiyo shehena ya jezi, na kwa mara ya kwanza TFF pamoja na kit supplier wa national team tutaanza kuuza replica kwa mara ya kwanza ambayo itakuwa ni official replica inayouzwa kwa idhini ya TFF, na tutawatangazia kwa maana kesho tuna kikao cha kamati ya utendaji ya TFF. Kwa baada ya kuwa tumepeleka kwenye kamati ya utendaji ya TFF kwa ajili ya good governance, tutatangaza rasmi national team kit supplier. Kwa hiyo ni wahakikishie tu kwamba tumejipanga vizuri kwa ajili ya mashindano yajayo ya AFCON.